Dante, tumerudi na another episode bana ya Riba. Wapi? Mpangoni, Mpangoni bana.
Mpangoni hapa tujibambe. Watati Mamuri wamevaa short mbili. Ile siku yenye unajua kama tuseme hiyo time sasa hata ndio anakubongesha sasa vizuri.
Na watu fulani bana, kenye na determine ni brain.
Ndio tulisaid.
So wagwan wagwan my good people, hapa hivyo tena bana ni Spata Dante, tumerudi na another episode bana ya Riba Mtaani jo. Kama hujacheki hizo episode zetu zote tumekuwa tukipiga hapo, enda hapo kwa previous video kuna cheki mawantu mawantu zetu zetu, tuko on huko, tuko on huko bana. So tunasema this is the only channel yenye tunatoanga wapi? Pangoni, tukiweka wapi? Mpangoni, Mpangoni bana.
Mpangoni.
The Spartans, kama wewe ndo mara yako ya kwanza kusubscribe ama kuingia ingia, subscribe, na kama wewe ni returning subscriber, guza hapo ama ni aje?
Waguze bana.
Haya, sasa leo before hata kupoteza wakati, wacha Champe ajiintroduce.
Wagwan wagwan. Eh? It's your boy PG. Official PG hapa. Bana, tuko hapa tujibambe. Tupige story.
Bana. Sasa leo mambo stories za leo sasa bazenga, eh? Leo tuko na topic deadly deadly. Kwanza sasa tukae, eh?
Sikia joto bana, sijui rada.
Nikusikia joto. By the way huku jua imewaka sana. Alafu tunasema hivi die by the way imespoil.
Man, hadi imekuwa mweusi man, angalia
Before kwanza tupige advert hapo kidogo. Hii video courtesy of Home of Rebels bana, vile mnacheki. Sijui director kama unaweza onyesha view ya maluku hapo hivyo. So tunasema in case kama unataka home deco, kama unataka manguo, kama unataka nini, kila kitu, maviatu, ma sneakers, manguo zote tuko hapa Home of Rebels.
zote zote portrait.
Home of Rebels iko wapi? Tuko Marurui, Nairobi. Kwa simu yako tu ukiweka Marurui hapo hivyo Jambo Supermarket juu ndio tunakuaga ama ni aje?
Ama hapo Blessed Supermarket.
Wazi wazi. So bila kupoteza wakati bazenga. Sasa kuna story leo niko na mambo sasa nataka tuchemshe mambo bana kwa hizi maninja zinatuonaga. Unaona? Sijui kama kwenye ulilelewa ama wewe ulipitia hii changamoto.
Gani hiyo?
Kuna ile kwanza tukiwa pale tuanze tukianza shule kutoka pale class 1 hadi 8 maisha ilikuwa fiti sana. Tukaenda high school. Kwenda high school unapata
Ati maisha ilikuwa fiti, lakini viboko mtu wangu. Ai ai ai.
viboko pale. Like yani mbogi ilikuwa kimoja sana.
Nakwambia si tumechapwa. We we we. Usicheze sasa ukilikuwa unaona mamuri by this jika nyinyi mshaifanya hivyo.
Mm.
Sawa. Mkiwa Raima unapata ati mamuri wamevaa short mbili. Ile siku yenye unajua kama tuseme siku ya performance hivi unajua huja perform fiti, unajua hiyo ni siku ya siku ya vita.
Mm. Ya maviboko. Mm.
So unaona mamuri amekuja na short mbili, amekatengeneza vizuri.
Mm.
Kuna boy fulani nakumbuka tukiwa sijui class 6. Ashaikuja amevaa kisweta. Usikia alitolewa wenyewe mbele ya class.
Eh, shule gani hiyo?
Katolewa hivi. Ilikuwa inaitwa Kaitheri Primary School.
Kaitheri.
Niko hapo Kirinyaga.
Bana mimi nakumbuka tuko tunavaa high school ndo raima yetu hatuko tunapigwa sana kama secondary.
Amgo mnapigwa?
Wa, sisi high school yetu pale kwanza muda ilikuwa inaitwa Mbuti.
Wewe.
Nakumbuka tuko tunaziita bullet. Unavaa toja ka ya jeans ndani ka hii. Na sasa hiyo ya shule unaona? Iko inaitwa bullet. Sasa ya ndani sasa ni bullet, yani bullet proof. Viboko pale na Bunsen burner na zingi.
Ndio viboko zingi. Wewe.
Haya sasa tukatoka hapo tukaenda sasa tukua sasa vile sasa tumefika high school sasa. Si mko na umepata na maninja wengine wa place zingine zenye hujatoka, si ndio? Kijijini pale kuna zile familia ulikuwa unaona kama familia sasa yenyu tunaona ati ule kijana ati wewe sasa unaambiwa siku unatembea na mimi juu mimi ni bad company, sikuenda shule kubwa kama wewe.
Oh. Oh. Hiyo mbogi fulani ati anaogopa kutembea, ati anaambiwa usitembee na maboys.
Na watu fulani.
Hiyo time sasa hao wenye wanaambiwa usitembee nao ni tu boys tu tule twa mtaani tunatokeanga tu kucheza kila siku. Alafu sasa kuna huyo sasa anakaanga tu kejani ni kusoma kusoma kusoma. Ulikuwa unaambiwa msiongee na hiyo ni bad company utasoma.
Bana, mimi kwanza kama tulitoka
Sasa ndio nataka kujua hiyo mbogi saa hii inakuanga wapi.
hiyo mbogi bado nakumbuka pale ati hadi mtu anaambiwa kama sasa nikikuja kwenyu unaambiwa naambiwa mzazi wako anakuja kuraise kuletea mzazi wangu ngori ati wachana achana na Sparta ama wachana na PG ule asomangi.
Ya. Na wacha hata hivyo. Hiyo hata si achana hata na hiyo sasa. Kuna hiyo shule mkiwa high school. Majamaa fulani tu ati konga tu wa kusoma tu kusoma hivi hataki story ya mbogi, ati hawezi ongea na mbogi, anasoma tu.
By the way, ati
Unapatanga mwisho mwisho usikii mshamaliza shule unapatana na huyo msee. Hiyo time sasa hata ndio anakubongesha sasa vizuri, maisha imekutandika.
ai
Lakini si wote, lakini wale walikuwa watiaji. Kuna mambo walikuwa watiaji sana bana.
machopi wengi walikuwa hao machopi
Hata hawezi onyesha ati hata mtu kitu. Ati anajifanya ajui, siko sure.
tunawachambua leo. Machopi wengi hawana akili ya nje.
Sisi wenye si machopi ndio tuko streets ama tunawaambiaje?
Oh, mokoro ni timbugie tu.
Mtihani ni ya maisha. Wewe bu ambie mtihani bana ni ya maisha. Si ya
Mtihani ni ya okay, ni poa kusoma lakini maisha ndio hiyo ni trick.
Ai, hizo madigri zao wako nazo.
Lakini watu wasome, wewe masomo ni
Wasisome, masomo sahii ni bure. Hii jamaa imekaa hapa imesoma.
watu wasome.
Hii jamaa ona saa hii iko na rasta imesoma. Wewe uko hapo.
Ai kwani ai so nataka kusema nini?
Ona, wewe uko hapo. Ti jamaa inaingia saa hii KCA, KU. Hii jamaa imesomea. Kwanza ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa umeitwa kampo ya majuu jamaa ukaenda KU. Saa hii tuko na yeye hapa tunauza nguo. Cheni ufa. Hii jamaa ilikuwa hao machopi unasikia watiaji. Sasa hii.
Lakini tuko na pesa, pesa iko.
Una pesa tunasemaje by the way?
Bora ni pesa.
Hapa nje bana kenye na determine ni brains bana. Kama ulikuwa unapuuza msee bana mkiwa hapo mkiwa chuo.
Bana.
Sa hii usikuje kutafuta ati ninja ati
Acha nikwambie life ya shule na life ya huku nje ni different kabisa.
bana.
Huku nje siku rahisi, siku rahisi.
Kukunja ni kungori.
Before useme sasa ati umefika, umemake it.
By
Mtu wangu.
the way watu, by the way, au majamaa wenye walikuwa wanaona ni kama hatuta make it bana.
Kwa wapi?
Kwani rada, kwani kuliendaje? Unajua kuna ile kambugi fulani hadi kwa kijiji ilikuwa na kambudika. Unaona wale yani ni campus material, after hapo ndo watakuja kwa mabaze. Alafu sasa after sasa hii after shule kimegeuka, yani unashindwa wale wenye tulikuwa tunaonekana sisi ndio maferia, sasa graph yetu ndio iko wapi?
Iko juu.
Sijui ama wao wenye Ah, hii wengi walikuwa wanaona majamaa mingi sana kwanza hata
Kwani ulikuwa failure wewe? Jiwachagie hivyo. Juu by the way umetetea hiyo point sana. Kwani wewe?
Majamaa mingi nilisoma nazo hapo zinaniviwigi tu zilikuwa zinafikiria, majamaa mingi zile nilikuwa nasoma nazo hapo zilikuwa zinafikiria ati huu jamaa nikiona hiyo mambo tuna kudance kwanza tukidance zinaona ati kama wewe ni dancer uta make it.
Unaka.
Siku hizi mimi nashinda ngoaje hata sijui walienda wapi.
Eh?
Bana kuna watu
Usikile nakumbuka tukiwa high school hapo hivi ati nilikuwa nimejipata ati kwa mbugi fulani ati tumeambiwa ati tuna incite watu wasisome. Ati tuko hapo tunaambiwa ati watu wameanza kufail sasa tunaambiwa ati si ndio tuna incite watu wasisome. Mimi nashangaa mimi aje bana, mimi sikuwa hapo.
Bana.
Nilikuwa naponeanga kwa hizo vitu, we jua mimi sikuwa ipatikana ati sijui umefukuzwa shule, sijui umepewa suspension, sijui umepewa G ama ushaipewa by the way ushaipewa?
Mimi wacha nikwambie school fees, unaona hapo kwa school fees iko imelipa ama haijalipwa. Ah, mimi nakumbuka tukua form 1, ni form 1 ama ni form 2, tushaipigwa juu ya kucheza pool, unaona pool. Tulisetiwa na jamaa fulani ati sasa tuna jamaa anakuja kama hapa sasa ni kucheza pool.
Eh.
Kabezi fulani kanaitwa Carolina. Watu wa Embu si mnajua.
Mtu mtaki.
Ati jamaa analipo ana mode ama ni kufanywaje kuja tuandike watu wenye walikuwa wanaenda kucheza ati watu wenye wanaenda kuona video na ile DJ, ile ya DJ Afro na nini na pool.
Bana, imagine.
Ati jamaa inatuandika majina Monday tukiwa assembly unasikia unaitwa pale na research sasa tunaandikwa juu ya kucheza pool bana.
Na sasa na hiyo time yote ujue uko home, si ati uko shule, uko home ni ile masaa tuseme umeenda home.
Bana, uko home.
Sasa unafanya hizo shughuli ukiwa home. Lakini mimi nilikuwa nashangaa unapata mamude wanashughulika na wewe na venye walikuona jana home.
Bana.
Amesahau ukiwa home wewe sasa hauna uniform, wewe uko under mzazi.
Kwanza kwanza au
Ukienda shule sasa ndio uko under shule. Yaani uko tu shughuli zako tu kama mtaa fulani tu chuo mtu mode amekuja
kwanza tu na kuna mamode hapo hadi walikuwa wanatulaani ati haoni tukienda mbali after form 4.
Utasaidika kwanza wewe hakuna mahali na wajuanga.
Ati hii dance hakuna mahali hii dance itakupeleka.
Haitanifikisha mahali mimi.
We kwanza, we kama unaniona we ni mode wangu. Mimi si ushaniambia mimi sasa wacha dancer.
Na uliwahi niambia hivyo wewe wewe.
Mimi ni dancer, mimi ni designer na mimi ni surveyor. Hello, wewe tumesoma.
Watu wamesoma bwana.
By the way, mimi ni surveyor. Wenyewe mlikuwa mnafikiria sijasoma. Mimi ni surveyor by the way.
Lakini by the iko inafaa kuwa fiti like mamodo wanafaa na kuencourage hata kama una dance soma kitu kama unaona hata wewe wenyewe unaona ina mix, lakini anakuja nakwambia wewe ni mjinga, wewe ni
Bana. Saa hii ukiangalia unakuwa TikToker unatajirika hadi kuliko huyo mudi. Yeye bado anashinda na choko na huko mshahara. Na watu challenge tu moja inakutoa.
ai ndio so niko sure watu wengi wako na ai watu wako na pesa kuliko mambo wengi. Si eti wanakuanga na pesa ati mingi hivyo ati tunafikiria.
By the way, usanii inalipa. Si lazima ukuwe TikToker as long as uko kwa art industry ama ni aje?
Mwenye alini discourage eh? Hey, nimemake it sana.
Tumtaje?
Hatutawataja lakini wanajijua tu.
Hadi wa director hapo mwenye behind the lenses hapo ama ni nani tumtaje ama anaitwa abum big up kwanza.
Maxinoff.
Bana, tunasikia tunashutiwa na kina nani?
Kamera mnoma bana.
Cameraman mnoma.
Mnafaa mnamtafuta, mnambook.
Kijana alikuwa pale Pwani University, sasa ni cameraman ana akona GLE yake. Mnatuambiaje?
Hadi na GLE.
Anaona GLE. Amefanya huyu jamaa alikuwa anasoma ni law.
Alikuwa afanya law by the way.
Ai, na saa hii ndiye hizo ukiona wakina Korobru huko, na the Alpha House.
Behind. Watu wamesoma.
Behind the bana, watu wamesoma. Lakini je, tunataka kuambiaje? Usiipuuza mtoto kupatana na kajamaa hapo nje ati nikachokorama mtu anauza makaa, si ndio? By respect.
Respect his work.
Bana, usione tu mtu mwingine hapo, afu unaona ati
Saa ingine ni life inakuwekanga kwa kona, si eti unaweza kuwa hata hukuja. Yaani life saa ingine inaekanga mtu kwa kona, sijui kama hiyo ishaikuweka. Yaani inakuita tu inakuambia kuja hapa.
Bana, we.
Kaa.
Alafu mimi kitu mimi kulingana na vile nimeona, unaweza majamaa zote za tuko nasoma nazo zenye watu walikuwa wanaona ndio.
Inakukalia vile inafaa.
Unajua kuna ile mbogi fulani unaona hii jamani ya yani squad hii itaenda kampo. Unaona squad yote?
Eh.
Unaona squad yote? By the way, squad yote kwangu kwanza wale nisoma nao hakuna mtu aja, yani hii maisha hajatoboa. Wote wako place, lakini sasa wale wenye walikuwa ndio matop. Ai. Bana mimi hadi wanashindwa kwani kuliendaje? Mimi kitu naweza waambia hapo jo, ukiona tu msee huko anajituma huku nje. Na kama ulidharau msee, kama ulitudharau kwanza wewe. Sisi tutasema, lakini tuliwasamea tu juu hatuwezi shinda place moja, si ndio?
Eh.
Hatuwezi kuwa place moja, lazima tutapatana tu kwa streets tu, bana.
Tutapatana tu kwa streets bado.
Wewe mama unaweza wachapiaje sasa?
Mi kenye naweza waambia, wang'ang'ane tu na maisha. Life haifavor anyone.
By the way.
Life haifavor anyone.
Alafu tukikafunga hapo by the way, so just in case unataka kuadvertise na sisi, our number iko hapo hivyo chini, na tunasema hii video, hii podcast ina come through courtesy of Home of Rebels and Photo Studio. Tuko Marurui ama ni aje?
By the way, na feel lonely ama ni nini, ama ni kuboeka ama ni nini.
Ni kuboeka bana, ni jua pia.
Ama nitafute ka mtu.
Ai, kama mtu unataka kama mtu.
Nione.
Ah, hapana bana. Kwanza chase the bag, chase the bag.
Lakini unashinda ukiniambia ati hapa, bado unashindaga ukiniambia jamaa wana.
Usione juu ya pressure.
Wewe ni unaniambianga hivyo, umesahau kila siku.
Sikwambii usione juu ya pressure.
Sasa unasikia aje wewe umeoana by the way, umetekana.
Ai, mimi nimeshaoana bana. Mimi nimeoana.
Jana ushatekana. Hebu ni advice.
Harusi yangu ni Saturday.
Saturday gani?
Kutoka asubuhi mpaka jioni. Photographer ni huyo unamuona.
Sato gani hiyo?
Ai, si itakuwa saa tu zimekupea siku. Harusi yangu ni Saturday by the way. Barua nitakuwa naiweka hapa ya kuwa invite nyote. Mwaka ndio ijulikani, lakini siku iko. Mwaka mtegee.
Jamaa, kumbe ndio maana umenona hivi.
Bana, si mnaona vile na shine shine Bana.
Kupikiwa. Unasikia aje man?
Mimi nasikia fiti sana.
Natamani sijui nitekane ama nifanye nini. Lakini sina pesa. Acha kwanza nitafute pesa. I'm broke.
Tafuta kwanza pesa.
Sina pesa bana.
No worries, no worries.
No, I no worries. Nyinyi mko hapo tutawafikia tu.
Alafu tunasa So sasa hii tukikafunga sasa by the way, hope mmelearn kitu hapo.
Sijali.
So kitu in short tunajaribu kuambia mayouth, usiunderrate mwenzako bana.
By the way, usiwe underrate mwenzako useme ai huyo hawezi, atakuja kuwa juu yako.
Awe, by the way.
Hiyo nayo ni ukweli by the way.
Na wale walikuwa wanajiona ndo wako na connection zilipotea. Sisi wenye hatuna, sisi wenye hatuna hizo connection ndio sasa tuko nazo.
Connections zilipotea. Sisi ndio tuko na connections sahi.
Sisi hizo connection zenyu ndo Mungu alifungua milango.
Mtu akitaka connection nitafute nyuma ya tent tuongee.
Bana, si ndio?
Kona mazuri.
So wadau, bila kupoteza time hapo, so tumesema hapa ni Riba Mtaani, tuko tuna host Riba za mtaa, tuko tuna host wasee kutoka kona zote.
Riba za mtaa. Poa.
So kama unataka
Tunapiga piga tu story tu tuna vibe.
kama unataka kutujoin jo, umekaribishwa sana, book session na sisi hapo hivyo, kama tupige story, afu mambo itakuwa shaba, ni shaba ama inakuwa siku kama tuende home.
Sawa. Haina shida. Twende home. Twende.
So the cameraman, till next time wadau, we are out. Peace. Awo.